Madhabahuni kumshuhudia Yesu na kumwaibisha shetani.
Ndiyo.
Siku ya Alhamisi mtoto wake alipotea.
Alipotea.
Alipotea akaja akashirikisha kuhani wa madhabahu.
Ndiyo.
Baada ya kumshirikisha ukamwambia haina shida, mtoto wako atarudi.
Aha. Eh. Aha.
Jana mtoto wake amerudi.
Kwa jina naitwa Luciana Deus. Kwanzia nimefika katika madhabahu ya uzima na amani, naendelea kuona mambo makubwa ambayo Yesu anaendelea kunifanyia.
Ndiyo. Amen. Amen.
Lakini katika siku ya Alhamisi na mtoto wangu ambaye amaliza form 4 alikuwa anafanya kazi dukani kwa mtu, ameajiriwa.
Mm. Mm.
Fika Alhamisi asubuhi
Mtoto wako aliyemaliza form 4 alikuwa anafanya dukani kwa mtu.
ndio
Aha.
fika asubuhi ya Alhamisi alichukua nguo akaondoka.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Imefika muda wa saa 9 sina habari, lakini kuna roho ikanituma kuwa nenda pale.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Nikaenda pale kwa yule mama nikamkuta, akaniambia mtoto ameondoka toka asubuhi, yuko huko kwako, mbona nakutafuta upatikani?
Mm.
Nikamwambia simu yangu imezima. Akaniambia haupatikani? Nikamwambia ndiyo, lakini huku tumeshakujadili tukasema umemficha, maana mtoto hawezi kufika kwako kanyamaza, na unajua mahali yuko.
Mhm. Ndiyo.
Nikalia sana kwanza pale,
Mm.
lakini nilipolia pale nikanyanyuka, nikasema breki ya kwanza nitashika pale madhabahuni.
Mhm. Mm. Mm.
Nikaja hapa nikafika katika madhabahu ya uzima na amani, nikaomba.
Mm. Mm. Ubarikiwe mtumishi.
Baba yetu kuhani akaniombea pia.
Mm.
Kwanza akawa naomba, akasema kuna mama anaumia sana, mtoto wake amepotea.
Nikiwa naomba hapo hata kabla hujanieleza.
Ndiyo, kabla sijakueleza
Aha.
nikawa naomba, nikatoka kule spidi, nikafika mpaka huko madhabahuni, nikaniombea, nikarudi pale kwenye kiti, lakini nikawa bado sina amani.
Mm. Mm. Mhm. Ndiyo.
Nikatoka kama kuwa muda umeisha, watu watawanyika, nikatoka mpaka nje, lakini roho yangu ikaniambia, kwa nini mbona unaenda hujamshirikisha kuhani?
Mm. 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 Mhm.
Pamoja na kwamba ameona, lakini amekuombea, rudi.
Mm.
Nikarudi nikaongea na kuhani baba, akaniombea tena, akaniombea tena, akaniambia kuwa na amani, mtoto wako anarudi.
Mhm. Mm.
Nikapata amani muda huo huo.
Ndiyo.
Nilipokwenda nyumbani sikumwambia mtu yote, alijua tu ni mtu mmoja ambaye tulikuwa naye hapa, ambaye ni jirani yangu.
Ndiyo.
Watu wengine wote hakuna aliyetambua hilo.
Ndiyo.
Mimi nikaendelea kuwa na amani, wala sijamuuliza mtu tena, sijahangaika.
Ndiyo.
Kesho yake asubuhi Ijumaa nikarudi tena kwa yule mama nikamwambia, umesikia habari aina yoyote?
Mm.
Akaniambia sijapata habari. Mimi nikamwambia mtoto anarudi, maana naamini kwamba anarudi.
Mm. Mm. Baada ya kuombewa kwenye madhabahu.
Imeshaombewa katika madhabahu, nimeamini na anarudi.
Ndiyo.
Akasema una uhakika gani? Nikamwambia nimemwambia anarudi, na akirudi nitamleta hapa kwako.
Ndiyo.
Akasitika, akasema, akashangaa sana ninachomwambia.
Ndiyo.
Mimi nikarudi zangu tena nyumbani. Jana asubuhi mtoto anarudi.
Piga makofi na vigelegele.
Mtoto aliporudi nikamuuliza ulikuwa wapi?
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Akaniambia mama, nimetembea siku mbili.
Eh?
Nimetembea siku mbili, nimetembea siku kuanzia Alhamisi nimetembea, nikajikuta usiku umeingia, nikalala kwenye nyumba ambazo hazijamalizika, nikalala kule ndani mwenyewe mpaka asubuhi. Nikaanza tena safari, nikatembea tena, nikaenda tena mbali sana, nikalala tena. Yaani sijui naelekea wapi, lakini natembea tu mchana, lakini usiku najikuta nalala kwenye nyumba ambazo hazijaisha. Sasa usiku wa leo nilipokuja hapa nimelala na sikulala leo, maana mahali nilipofikia mbwa wamebweka, mahali nilipofikia pale mbwa wamebweka, sikupata kulala, nimekaa na wale mbwa mpaka asubuhi.
Mm.
Maana nikawa naogopa nikiondoka tu wataning'ata, lakini nikasema nakaa nao hapo kama marafiki.
Maana walikuwa ni mbwa wa geti kale, wamefunguliwa na mimi niko pale, ni wakubwa, nimetulia.
Lakini mbwa hawamng'ati.
Mbwa hawamng'ati, wanamsogelea lakini hawamng'ati yeye, akibidi akae atafute urafiki na mbwa. Lakini kwa pambazuka asubuhi wameitwa, wameingia ndani ya mageti, mimi nikaondoka. Safari yao nikanyoka moja kwa moja, nimetembea mpaka kuja nyumbani. Alipofika pale nyumbani asubuhi jana, nikamwambia sasa, kwa sababu uliondoka katika nyumba ya mtu hujatoa taarifa, naomba twende mimi na wewe ili nikakurudishe tena nikamkabidhishe pale, maana labda kuna shida imetokea.
Ndio.
Akakataa. Nikamwambia nakusihi na kuomba sana, akakubali. Tukaenda pale, yule mama akawa na mambo maneno makali. Nilipofika tu kwenye kiti nikasema, madhabahu ya amani na uzima nitetee. Amen. Nikanyamaza. Mama akatoka kule akaanza kuongea maneno makali, mtoto hakuweza kuongea. Mwisho wa saa nikamwambia mtoto twende, akamwambia naomba uje hapa siku ya Alhamisi ili tumalize kila kitu. Nikasema sawa. Tulipoondoka pale tukarudi nyumbani. Jioni imefika saa 2 kamili, amemtuma mtoto wake kwa barua, amesema naomba umuitie yule mama, maana alipoondoka hapa amani imetoweka kwangu mpaka nahisi kukata roho. Sipomuona nahisi kama nitakufa. Ikabidi niende tena pale usiku. Nilipofika pale akazungumza na mimi vizuri na tukaenda na mtoto pia akasema aje naye. Tukafika pale akaongea vizuri, akamwomba mtoto msamaha, hatimaye akaniambia mtoto abaki hapa na alale hapa, tutakutana kesho asubuhi. Namshukuru madhabahu ya uzima na amani, maana naamini amenitetea.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ninatuma nguvu ya Yesu wakati huu inakwenda kumkamata huyo ndugu yako, huyo mtoto wako, huyo mke wako, huyo mume wako aliyepotea kwa muda mrefu, arejee kwako kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alivyotenda kwa mama huyu, ndivyo anavyoenda kutenda na huyu kwake, na anakwenda kupokea na inakuwa kwake sasa kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu. Sema.